Unajua haya maisha ni maisha ya hatari sana. Kuna siku moja niliwahi kushuhudia, yaani mtu unashindwa kumtumikia Mungu, lakini hey, ukitoka hapo unaenda kwa mtu, yaani unaenda kufanya mambo ya ajabu. Mimi nilishuhudia siku moja, mtu mmoja ametoka nyumbani kwake tu na viatu amevaa papa papa pa, na anakimbia. Yaani ukimwona kana kwamba ana na kitu cha msingi cha kwenda kufanya, lakini alichokwenda kufanya unajua ni nini? Wewe huwezi ukashangaa. Yaani mtu anatoka pale ana hofu mchawi, ana hofu mtu tena ambaye hawezi kumfanya yeye akafika mara popote, anaua mwili lakini haui roho. Yaani mtu inashangaza sana, anakimbia kwa mganga papa papa, kufika kwa mganga anaambiwa leta kuku mweusi. Sasa kuku mweusi unashindwa kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu. Hiyo pesa ya kuku mweusi si ungempelekea Mungu ikawa sadaka kwa ajili ya kuweza kufanyia mambo matakatifu? He? Kuku unapeleka kuku mweusi, alafu mwisho wa siku unaanza kuambiwa tuletee na pesa kwa ajili ya kuweza kununua mchele au unga wa nini, na unafanya kazi gani? Heti damu, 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 damu ndo kitu. Yaani watu wa Mungu tusipobadilika hatuwezi tukafika ufalme wa mbinguni. Yaani tubadilike, kwa maana Mungu hapendi tabia zetu, hapendi, anapenda tubadilike, anapenda tumtegemee yeye kila wakati, kila kunapokucha. Yaani wewe imagine unaogopa binadamu ambaye na yeye siku moja anaweza akafa, lakini unashindwa kumhofia Mungu ambaye yeye kwake vinatoka kila kitu, ni chemichemi ya kila jambo. Yaani ni vitu vya kushangaza vya kushangaza katika ulimwengu, na unaweza ukaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini kuna wakati ambao Mungu lazima ajidhihirishe kama ni Mungu na lazima umtumikie Mungu. Kuna wakati tutakuja kufanya kazi kwa nguvu kubwa sana na tutashindwa hata watu wa Mungu, tutashindwa hata kula hata kunywa, tutakuwa twakimbia tu mapolini huko. Wewe subiri nafasi yako utakaposhindwa kuifanyia kazi vizuri, ndipo shetani sasa atakuja kuifanyia kazi yeye, kwa maana yeye ni mtu wa kuasi anayekuwa akilazimisha kila siku amri ya nne iweze kuvunjwa, na maisha mengine yanaweza kusimama mbadala ya hiyo amri, na utashindwa hata siku moja kufanya kitu ambacho ni cha msingi. Muombe Mungu sana ili leo usije ukashindwa kumtumikia Mungu.